Chelsea. Hey, Chelsea tafadhali Chelsea mtuambie, mulitumia tactics gani kwa hijack Morgan Rogers? Hey! Karibu Arsenali wana sign Bruno Guimaraes with 70 million. Wametuma bid ingine. Bado wanachanga changa pesa, they are collecting. They are collecting money, wanasanya sanya pole pole. Wanataka kunu Hey, bado hawajanunua. To hijack Chelsea hijack. Hey! Mmesahau kazi yenu. What's your work, Xabi Alonso? Very stupid Chelsea. Very nonsense. So why hijack? What are you waiting for? Manchester United we need Ugarte yako hapo kazi bure. Pia tunataka ku hijack jamaa. Akuja replace Ugarte. Hebu tuambie Chelsea, what is the tactics? What is the tactics, Chelsea? Chelsea, you're wasting your time. Unajua Bruno Guimaraes akienda huko mambo itakuwa mbaya. Bruno Guimaraes ni mkali. Inafaa kuja Manchester United.
Oh my God.
Chelsea man hijack. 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 Chelsea hijack. Shida.
Right, the news is breaking. Arsenal have bid £70 million plus £5 million in add-ons. Progress has been made in verbal agreement north of 75 million between Arsenal and Newcastle for Bruno Guimaraes. The deal is on, is what the breaking news is saying. I think there's a variety of people talking about this and of course breaking it. Ben Jacobs got the story from Alex Cook. That, sorry, Alex Crook. That is where the news has come from. 70 million plus £5 million add-ons. Now, what annoys me, not even annoys me, but frustrates me, is we know what Newcastle want. We know how much they want to get this deal done. We have the money to get this deal done. But it's like Newcastle saying, we want 80 to 85 million. Arsenal saying, well, what about 75?
Woi, Bruno G to Arsenal is just a matter of time. Bruno Guimaraes anadunda timu kubwa Arsenal. Yaani Bruno Guimaraes mwenye alifunga free kick huyu. Ai, ni free kick kama kona. Ni free kick kama kona bwana, direct mpaka ndani. Hapana bwana. Bwana Bruno Guimaraes anakuja Arsenal bwana. Second bid imetumwa worth €70 million. Ashakubaliana na Arsenal about contract. Na mtu ambaye anataka jamani ni Mikel Arteta. Mikel Arteta amesema mimi I want to defend my EPL title. Na kudefend EPL title hii lazima nitumie Bruno Guimaraes, a defensive midfielder. Akuja bonde watu. Angalia Bruno Guimaraes anabonda wachezaji wa Arsenal. Alibonda mpaka Rice, akabonda mpaka Fabio Vieira, mpaka Jorginho. Hapana bwana. Na mimi nashangaa mbona how comes Bruno G anachukia Manchester United? Ni aje anachukia Manchester United hivi? Yaani alikuwa akitoa ball ipige defender wa Manchester itoke nje, ana celebrate bwana, furaha. Bwana Bruno G to Arsenal very soon itakuwa here we go. Nasikia Newcastle hataki 70. Au hataki 70. Bwana Newcastle achilieni kijana atoke. Achilieni kijana akuje timu Bwakala abebe vikombe bwana. Pale Newcastle atabeba nini? Atabeba nini pale Newcastle kama zile Carabao mwenye mpiga Liverpool? Bwana Bruno G akuja pale Arsenal. Ana kama kudefend. Bwana nataka niwaambie watu wangu, guzeni link hapo kwa my profile. Ni ya Telegram channel. Hapo kuna ndo updates za football ziko. Updates zote za football ziko hapo. Ndio maana mimi usikwangi nyuma. Ndio maana mimi nakuanga number 1 kutoa reports za Arsenal. Bruno G to Arsenal. Here we go. Itakuwa mbaya by the way.
Kwa industry ya business ya transfer tumeanza kuwa serious sisi kama Arsenal. Ile mambo sio we are interested, sijui we are rumored, we are linked, we want, we will be. No, hiyo mambo imeisha. Sasa mambo nasikia ni agreed. Sasa mambo nasikia ni agreed. Na nasikia agreed kwa nani? Bruno Guimaraes has already agreed all personal terms, all details in Dakas. All details ziko ndani. Hata ameambiwa achukue 200 anasema sawa. Miaka 5 sawa. Nitacheza namba sawa. Kila kitu iko sawa. Nimesema sasa tuko serious. Sasa ni mambo ya agreed. Mambo ya interested, sijui we will. No, hiyo imeisha. Andrea Berta amekuwa serious kidogo na tunabid 70. Tuna bid €70 million. Sijui ni pounds. Mimi sitaki kujua ni ngapi, lakini deal lazima iende through. Newcastle kazi yao ni kusema oh, tunataka keep nini? Mtu anataka kuja sema tunataka mna keep nini? We the champions of England tunamtaka na lazima atatua ndani ya Emirates bana wewe.
Arsenal away kit jersey is out, lakini mafan wa Arsenal hata akili iko huko, akili iko kwa Bruno, akili iko kwa Bruno G. Yaani bwana, tunaenda pale kwa Fabrizio, tuko pale kwa Einstein. Kazi ni kunyemelea kama Dante, kazi ni kunyemelea kidante style bwana. Mimi bwana, wakiannounce kuwa here we go Bruno G to Arsenal, itakaa mbaya. Hakuna timu inaweza kupiga na away kit, hakuna timu itatupiga na hii away kit. Lazima champions wa defend title. Ati sasa Manchester itupiga OT na hii away kit.
Itupige OT na hii away kit. Na sasa pale Stamford Bridge tuliwaambia bwana Chelsea bado tuendelea kuoa. Na hii away kit yetu tukienda na pale Stamford Bridge lazima tukanyage. Wacha sasa tunyemelee pale kwa Fabrizio Kidante style. Wacha tunyemelee here we go. Bwana Bruno akikuja, Bruno G akikuja, tuliwaambia bwana Bruno ni jamu. Bruno ni huyu anakuanga Newcastle. Lakini akikuja Arsenal bwana maneno kalakala. Itakaa mbaya, itakaa mbaya.
Go to your wife, go sit down.
Baada ya Arsenal kukosa huduma zake mchezaji mshambuliaji namzungumzia Morgan Rogers, hivi sasa Arsenal wameanzisha mazungumzo ya kumsajili kiungo wa kati wa timu ya Newcastle United, namzungumzia Mbrazili Bruno Guimaraes. Arsenal wanamtaka sana Bruno Guimaraes msimu ujao, next season wanataka huyu Bruno Guimaraes aipige kama kiungo wa kati pale partnership ya Declan Rice, Martin Odegaard na kijana mwenyewe Bruno G. Sasa Bruno G kuondoka pale Newcastle United, Arsenal wanahitaji kulipa kima cha zaidi ya euro milioni 80, lakini Arsenal wapo tayari kulipa tu zaidi ya kima cha euro milioni 60. Mazungumzo bado yanaendelea.
Ni mimi na overthink ama pia na overthink? Come to think of it, Real Madrid wameanza kufisia Rodri ambaye alipata injury, anafaa kufanyiwa surgery. Na huyu jamaa akienda Real Madrid, just come to think about it, itakuwaje? Tchouameni tena Manchester United itakuwa mbaya. Manchester City watatuma official bid ya kuchukua Bruno Guimaraes acheze na Anderson hapo Man City. Bwana Arsenal, please fasten your belt, be fast enough in making decisions, go and take Bruno Guimaraes. Mi hapo bana, hiyo Bruno Guimaraes ni mtu anacheza kama zile enzi za Casemiro pale Manchester United. Casemiro was old but jamaa anapiga soka. Bruno Guimaraes ka mkijua akikuja pale Arsenal atabeba Champions League, atabeba EPL, atabeba FA, atabeba Carabao na anacheza the football for the next 5 years. So 80 million is worth it. It's worth it. Pay the money because Rodri akienda Real Madrid hivi, jua tu Manchester tumewafungulia njia ya kuchukua Tchouameni, na jua tu tumefungulia Man City njia ya kuchukua Bruno Guimaraes, our dream target. Sometimes we need to act fast. Bana wewe unafikiria vile mimi nafikiria ama tu mimi pia nafikiria hivi? Rodri akienda tu Real, bana msahau story ya nani? Tusahau story ya Bruno Guimaraes, wadanganye because Man City wanga wa bargain. Wakiwaambia ni 120 wanatoa 120. Wakiwaambia 70 ni 70 au wa bargain. Unaona Anderson 116. Eh bana, acha tungoje tuone vile itakuwa. Ni kama imeanza kuwa mbaya by the way. But tunaomba Mungu asiende Man City, akuje tu timu yetu bwaka la Arsenal. Ai.
Woza woza guys, eh? Mimi ni kuuliza tu guys, tutaacha kukazia Arsenal lini? Tutaacha kukazia hii timu lini? Hmm? Last season tumekaza the whole season. Kwa Premier League tukakaza the whole season. Sasa hii hadi kwa transfer window tunakaza. Hadi kwa transfer window sasa pia tumerudi tunakaza. Arsenal isichukue nani? Arsenal isichukue Vinicius Junior na Bruno Guimaraes. Yaani Arsenal imetugeuza sisi tumekuwa watu wa kukaza tu, watu wa kukaza tu. Kila mahali ni kukaza, transfer window ni kukaza. Sasa tutoke kwa transfer window kukaza, pia ligi ianze tuanze kukazia Arsenal. Hey guys yenyewe. Arsenal wametugeuza design nyingine. Hii sipendi wala sipendi. Juu sasa mimi na imagine saa yote nikapa na kaza kwa transfer window, nataka tu nisikie tu ati deal imecollapse. Deal ya kuweza kusaini Vinicius Junior imecollapse. Bruno Guimaraes nisikie sasa hata hiyo taarifa hakuna. Hiyo ndio furaha yangu. Sasa ninakaza kabisa. Ninakaza. Alafu najiuliza tena. Tena season ianze. Tena. Yaani hasa mlitugeuza sisi ni watu wa kukaza, si ndio? Tutakutana season ikianza. Tutakutana nyinyi. Tutakutana.
Mahaters wa Arsenal. Najua hizi story mnasikia kuhusu Arsenal zinawauma sana sana. Vinicius Junior, mchezaji Bruno Guimaraes, zinawauma sana. But mnafaa kujua kwamba Arsenal ni timu ambayo sasa imekuwa timu kubwa zaidi kuliko labda miaka kama 5 iliyopita. Na hawa wachezaji, mtu kama Vini Junior anatamani kuchezea Arsenal, Bruno Guimaraes mwenyewe anataka kuchezea Arsenal. Hii wiki tunaingia hii, niko na imani kubwa deal ya Bruno Guimaraes tunawezana nayo, akuje tuende pre-season na yeye. Vini Junior najua ni nzito kidogo, lakini pia najua tunaifuatilia. Tunamhitaji Vini Junior kwa hiyo timu vibaya sana. Na ukiangalia England, timu yenye Vini anaweza kuja, it is either Arsenal au Man City.
Sana sana Arsenal inakaa place fiti sana kwa Vini kuja pale. Only those two clubs. Zingine zote hamwezi muafford. You cannot. So let's wait and see. Itabidi tu mzoee iwaume tu, itabidi iwaume sasa mtafanya aje? Wacha tu iwaume. Wacha tu iwaume kabisa kwa sababu next season mnajua hata nyinyi wenyewe ikiwa Vini atakuja pale Arsenal na mchezaji Bruno Guimaraes, what will happen next season? Ligi inaisha mapema, asubuhi na mapema. Itakuwa mbaya.
How long is this deal going to take? I've been waiting to see, here we go, here we go. I no see. Bruno Guimaraes to Arsenal, here we go. I don't wait tire. How long is this going to take? Eh? I be saying na only me dey wait ni. Ó sú mi o. You know Chelsea. Chelsea, stay away o. You see Bruno Guimaraes is coming to Arsenal. Uh-uh. Felima, what is the latest update about Bruno Guimaraes? What? Ó sú mi. Ó sú mi. Uh-uh.
Tunaweza kuwa na hopes za kusaini huyu jamaa leo, si ndio? Because nikiona mimi naona ni kama hii deal imeshakuwa done, venye tu hawataki kuannounce, sijui mbona. But let's hope wata announce leo Bruno Guimaraes to Arsenal, because you see Arsenal ime advance in talks nini kila kitu ya Bruno amekubali 5 year contract, alikubali kitambo. Sasa sijui mbona tujaannouncewa huyu jamaa mpaka saa hii. So please, I hope tunaambiwa, tunapewa leo report, because leo ni day 3 nikingoja bana hiyo news sioni. Sioni. Tangu tukue in sijui in advance talk imepita 5 days. Nikaanza kuwa serious kufuatilia hii news, sasa ni day 3. Like Arsenal, I hope tusha sign huyu jamaa, sasa imebaki ku announce. Acha tu sasa saa ngapi? Sasa saa 1 na 19. Acha tungoje mpaka 9:30 ama saa 4. Tuone kama watakuwa washa announce.
Arsenal hawachoki jameni. Si walipeleka first bid ya kununua Bruno Guimaraes, walipeleka 55 million pounds. Hao watu wakasema hiyo pesa ni kidogo, hawataki. Sasa hii ndio hiyo. Wako na wameenda na ingine 70 million pounds. Wanataka kununua bado Bruno. Bwana, kama mtu atakutaki akutaki. Mnajibembeleza, Kununua mtu mbona? Alafu unakuja hapo mtu unabembeleza, obvious hakuna kitu atakufanya kwa club. Atakuja flop. Hiyo ni obvious. Mtu kama alishawakataa, mwachane na yeye. Achana na yeye aende zake. Mnajibembeleza kwa Bruno Guimaraes, 28 years old, unapeleka wapi? Kwanza ata sign contract ya miaka ngapi hapo Arsenal? Ikienda sana miaka 2 ama 3. Ukiweka miaka 5 hapo atakuwa by 33. 33 muda mtu akishakuwa 33 si ameoza. Mtu ako 28 bado mnabembeleza ati anataka kusign contract ya nini? Mnataka kumsign hapo Arsenal. Bwana Arsenal mwenyewe hamkwangi na akili bwana. Mtu ako 28 years bado mnabembeleza. Angekuwa mtu ako na 20 sijui 2, 23, kijana mdogo. Ile ingekuwa inaeleweka. Yes, because hiyo ni talent. Lakini mtu ashagoka 28 anaelekea 30. Unabembeleza kusign. Amko serious bwana. Ati imepeleka second bid ya 70 million pounds. Haya, msign bana, kuja aoze huko. Nonsense.
Yo, Arsenal wameamua kutuma second bid kwa Bruno Guimaraes na ni 70. So najua ukiongeza na hizo add-ons najua inaweza ingia karibu 80. Newcastle pia na nyinyi achilieni kijana aende. Achilieni kijana aende bana. 80 ni mingi. Mimi nimekubali, mimi ni fan wa Manchester United lakini nasema achilieni kijana aende huko. Hata kama anaenda Arsenal wacha aende. Man U tujue vile tutapambana na yeye, wacha aende. Wamepambana, kijana hata amevumilia. Imagine Guimaraes hajakuwa na ile option. Najua kuna timu zingine zilikuwa zinamtaka, lakini hajakimbia kimbia. Hajakimbia sema ati anakimbia kwa timu gani ama anaenda wapi. Ametulia, amengoja. Anataka kuingia pale Arsenal. Waachilieni kijana aende bana. Achilieni pia Arteta naye apate signing yenye anatamani. Pia apate pia yeye. Mzee atulie. Apange squad yake na huyu kijana akiwa ndani. Waachilieni kijana aende bwana. 70 ni mingi ama Newcastle ni kama wako na tamaa wanataka sijui ifike 100. Ifike 100. Tamaa. Wachilieni kijana aende pale Arsenal ni sawa. Ni sawa. Maana tunajua vile tutadili na yeye akiwa ndani. Wacha aende. Isifike hizo mamia. Arteta amejaribu kuvumilia na anataka huyu kijana. Hata kijana mwenyewe najua anatamani kuingia pale Arsenal. Anatamani kwa sababu amevumilia. Kuna timu mingi zilikuwa zinamtaka, kubwa kubwa tena. Zinamtaka.
Lakini amesema anataka kujoin tu pale Arsenal. Tafadhali, Newcastle bana. Wachilieni kijana.
Bwana Arsenal tumeanza mchezo. Tunachelewesha aje hii signing ya Bruno Guimaraes bana? Tutafanya hivi timu nyingine itakuja itachukua Bruno Guimaraes. Arsenal tumalizana na hii signing ya Bruno Guimaraes mapema mapema. Alafu sasa ndo tujipange vizuri sana hiyo mambo ya Vinicius Junior. Ai, Arsenal tumekaa karibu mwezi. Oh, Bruno Guimaraes, Bruno Guimaraes bana. Bruno Guimaraes inafaa ingie Arsenal. Pesa haziwezi tushinda. Arsenal wasikilizana mbio mbio na Newcastle watuletee huyu kijana. Hatutangoja bana, season iko karibu kuanza. Season iko karibu kuanza. Bana, tutaenda kwa hii season kama hatujajipanga vizuri. So Arsenal wanafanya alaala walete huyu Bruno Guimaraes.
Hii nayo itasumbua. Hii ya Bruno Guimaraes kuja Arsenal itasumbua wengi jameni. Yaani Newcastle wanatumia 55 million euros wakiwa na bodi ya Arsenal jameni. Mikel Arteta na Andrea Berta wanatuma 55 million euros kwa player amebakisha 1 year peke yake, wanakataa jameni. Ati kwa sababu Nottingham Forest wameuza ati Elliot Anderson pale Man City na 116 million euros. Bwana Newcastle, tumieni opportunity because ikifika next season atakuja kama free agent. Huyu Bruno Guimaraes atakuja pale Arsenal. Huyu jamaa huwa anabonda. Alikuwa anabonda Jorginho, anabonda mpaka Kai Havertz, lakini akuja pale Arsenal anakuwa anabonda maopponents kina Bruno Fernandes, kina Rodri, kina Enzo Fernandez, atakuwa anawabonda wote bwana. Bwana Bruno Guimaraes to Arsenal. Here we go, itakuwa very soon. Anyway, watu wangu, guzeni link kwa hapo kwa bio hapo. Cheza na hela. Kuna jamaa hapo anapeana sure odds. Hapo unakula unono jamani. Guza hiyo link, follow your Telegram channel na ukule unono. Bruno Guimaraes to Arsenal. Here we go very soon.
Watu wangu wa Arsenal, hii ni wiki ya maana sana kwetu. I feel like kuna kitu kubwa ambacho Arsenal tutafanya this week. Kuna transfer kubwa ambayo Arsenal tunaenda kufanya this week. Kumbuke Bruno Guimaraes, kuna uwezekano mkubwa sana tumalize hii shughuli hii wiki. Vini Junior iko complicated kidogo, lakini naamini niko na imani kubwa sana. Ukijana pia nafaa ingeingia haraka. Tumalizane na biashara mapema, wakienda pre-season because vijana washaenda Girona, wakuwe pamoja. Arteta aanze kupanga kikosi kwa pamoja vizuri tena kabisa. So watu wangu wa Arsenal, this week maadui wetu lazima wataumia. Maadui wataumia, maanake signing zitafanywa, watakuwa tu wanashika vichwa hivi. Huyu ameingia Arsenal, manduru, utakuwa unasikia tu manduru manduru. So this week I hope deal nzuri sana za Arsenal zitakamilika. Yes, niko na imani deal kadhaa zitakamilika this week. Na nakwambia itauma maadui sana.
Nasikia Mikel Arteta amegwama tu kwa historia ya Bruno Guimaraes. Atapumua kijana akiingia hapo ndani kwa squad ya Arsenal. Amegwama na hii story tu ya Bruno Guimaraes, anaisukuma mpaka ifanyike. Na sijui ni kwa nini amegwamia hii story. Sijui ni kwa nini amesukuma hii story sana. Anataka kuunda nini? Anataka Bruno Guimaraes aingie kwa squad ya Arsenal ndio nini ifanyike? Anapanga nini huyu jamaa? Nataka niulize Bruno Guimaraes, kwani nani alitoka mid mgani mwenye ametoka pale Arsenal mwenye huyu jamaa anataka kuja kumreplace? Maplayer wenye walikuwa tu last season wako, lakini anataka Bruno Guimaraes. Inamaanisha Arteta kuna kitu ameangalia huyu jamaa akikuwa pale Arsenal. Kwa akikuwa kwa squad ya Arsenal watakuwa sawa. Ni kama kuna kakitu yenye ameona tu hapo Arsenal. Nani itakaa mbaya man. Imagine Bruno Guimaraes ako pale Arsenal. Kuna Declan Rice ako pale. Kuna wakina Lewis Skelly wako pale. Kuna wakina Eze bado wako pale. Kuna wakina Zubimendi, wakina Nørgaard bado wako pale. Nakwambia hii Arsenal hii wanapanga nini? Wanatupangia nini? Itakaa mbaya man.
Arsenal inaenda kubeba ligi back to back. Si mimi nimesema, ni ule fan wao, na akanitumia ile lineup inbox akaniambia Arsenal wakimsign Bruno Guimaraes, Arsenal wanaenda kubeba ligi back to back, done and dusted before hata ligi ianze. Wewe kama fan wa hizo timu zingine unakubaliana na yeye?
Chelsea. Chelsea. Chelsea mmejifanya kimenyo wa roroti, si ndio? Mmejifanya mnajua sana. Mmejifanya mnajua sana. Arsenal. Please, Arsenal. Nimeona Chelsea na player yote mwenye mnaendea mmescout mnataka kusign, Chelsea pia inaingia kwa hiyo race inataka kusign. Ni kama Chelsea inataka kutumia sisi kubeba ligi next season, si ndio? Arsenal fanyeni hivi sasa.
Arsenal nataka muende huyo Garnacho mwenye umeuzia Aston Villa. Nataka, I want to check something. Nataka kuona watafanya nini. Unaona huyo Garnacho mwampeleka huko Villa loan. Shida tu ni IT, haiwezekani. Haiwezekani, lakini Arsenal ingeendea. Niona jamaa watafanya nini. Chelsea wanataka kutumia Arsenal kubeba ligi na mlango wa nyuma, si ndio? Ah, haiwezi fanyika, haifanyikagi hivyo. Ai. Hizi ni gani hizi sasa? Tulikuwa mara tuko interested kwa Tonali, Chelsea wakaendea. Rogers, Chelsea wana pia wakaingia kwa race. Tuko Guimarães, Chelsea ndao. Mnataka kila mchezaji mwe tunataka. Sawa, endeleeni kudeal na Beta, atawaonesha vumbi.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge or what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious. What are you looking for? So, I'm sorry if I have interfered with sub judice. I may be arrested.
Jesus!